Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ruby.
Sawa.
Kumbe Ruby bwana, msemo wa watu, msemo wa Mange Kimambi kwamba leo kwake ni furaha kweli kweli.
Anasherehekea.
Kuona Aunty Ezekiel mambo yameanza kwenda kombo.
Mambo yameharibika. Sasa hivi kidogo kwake ni burudani. Walingane yani. Alafu ikishatokea hivyo, ikitokea labda Aunty Ezekiel akachukua maamuzi kama tuachane, Ruby anapata mwanaume. Chapu ili kwanza kumuonyeshea, anaweza kafanya hata kama alikuwa anampa time, atabidi amchukue sa rasmi ili aanze kumlingisha Aunty Ezekiel. Na ataandika vichambo vingi sana. So unajua wanawake wa Bongo walivyo, kwamba huko unaona nyumba ya mwenzako inaungua, baada ya kwenda kusaidia unaanza kuchekelea. Ungua ulikuwa unalinga sana, ulikuwa tunakuazima hata chumvi na tunyima. Kwa hiyo ndo anachokifanya sasa hivi Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel yuko kwenye kipindi fulani ambacho ni cha mpito, mapicha picha kama yote, huku mwenzake Ruby anafurahia kabisa anguko. Niliwaambia, kata kusema niliwaambia.
I see Ruby amefurahia sana.
Anafurahia sana yani, niliwaambia nini nene, hamtaweza. Mambo ni moto sana. Tayari.
I say. Bwana Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza tu kuja na kusema kwamba Kusa bwana ameanza kumsaliti Aunty Ezekiel.
Sawa.
Amepata kadada kamoja kako huko Singida, kwa mambo ni yente yente.
Sawa.
Unaona, tukaletea bwana jibu pia la Aunty Ezekiel alilomjibu Mange Kimambi na kumwambia kwamba ushauri wako nitauchukulia, nitaufanyia kazi, kwa sababu Mange Kimambi alimwambia Aunty Ezekiel kwamba achana na utakuja ulie vibaya mno
Sawa. Tufanyia kazi. Chana Kusa. Au kama vipi unamfuata kila show, labda ataifanya kazi la kumfuata.
kwenye show. Wenda hata kwa sababu kufanyia kazi manake ushauri ni mkubwa pale.
Ndio hilo. Ushauri, kwa sababu
Kuna vibabu na kumfuata kwenye show.
sawa. Kwa hiyo manake wewe unaweza kuchagua, inabidi kila sehemu kwa sababu nampenda ndio naenda naye.
Niwe naenda naye.
Kila sehemu anapo utamlinda.
Kama unampenda utamlinda
Kwa hiyo popote nilipo naweza nisimwambie kama nakuja, lakini nikafika pale kama surprise yani, nikatulia tu.
kama surprise.
Nikatulia tu hata sehemu mimi nimetulia tu, nimejipiga yangu, ukishajipiga labda ushungi, kwa piga na barakoa, hakuna mtu akuelewa, alafu kapiga na miwani, hakuna kukuelewa. Utajua wewe kama huyo ni anti, hapana. Unajipiga tu barakoa yako fresh, unaanza kucheki mchezo baada ya pale anaelekea wapi, nini nini, unaona. Utajua atamfuma tu.
Watu wanasema kwamba nakufanya surgery kote jamani, lakini mambo bado.
Lakini mambo bado. Umejitahidi na kutengeneza shape ili uweze akupende Kusa, lakini Kusa bado katia ngumu kwako.
Bado.
Utafanya nini sasa?
Sasa kitu ambacho bwana amekuja kukicomment Ruby hapa kwa Mange Kimambi ni kuna video hapa ambayo Mange Kimambi kaweza kuiposti ya huyo mdada bwana akiwa anacheza cheza na nini, alikuwa anacheza wimbo wa jimbo limeshachukuliwa la nani, wimbo ule wa Zuchu, au sio?
Kamwambie sijui. Mwambieni sijui.
Mwambieni. Ruby akaja akasema kwamba shogangu nono, shogangu nono, si ungechukua ile midori pale pembeni ya vyombo uchezee nono. Sasa aga ni Aunty Ezekiel. Kwa anamwambia kwamba Ruby anamwambia kwamba shogangu mama nono, si ungechukua ile midori pale pembeni ya vyombo uchezee, maana jimbo lishachukuliwa, hakuna namna tena sana.
Kwa sababu ana mtoto wake anaitwa Nono. Okay? Maana jimbo lishachukuliwa. Hamna namna tena. Kwa hiyo kanafurahia sana yani jimbo lake lishachukuliwa, si lishafanya nini? Mwambieni, mwambieni. Kwa hauna ujanja tena, kwa ungetafuta namna yoyote ile. Ungetafuta namna yoyote kwa furaha tu hata na midoli hizo kaanza kucheza cheza, kwa sababu tayari kameshachukua nafasi au kabinti, hauna nafasi tena kwa Kusa.
Sasa kwamba du, hii hapo aisee, kuna kitu kibaya kitakuja kumtokea mtu na ndoa nyingi zitavunjika. Make my words. Anasema is sad poor, kwamba is so sad I say poor Aunt Ezekiel.
Maskini Aunty Ezekiel.
Kwamba kaka, kama tulivyosema wewe kwamba Mange Kimambi
Kunaweza kuja kutokea tatizo. Ndoa za watu za ndani kabisa yeye.
kwa sababu yeye analeta za ndani kabisa.
Unakuta hapa wewe leo hii ukute Mama Dangote asikie.
Lakini pia uone tabia za kurukaruka za mastaa zitatulia, kwa sababu hauwezi ukajua wako wapi.
Asifa atakuwa makini sana. Yaani wako wapi? Yaani issue kubwa ni kwamba yupo Tanzania kwa Marekani.
Mange yupo Tanzania,
Sasa nani analeta taarifa? Unachanganyikiwa. Kwa sasa hivi kidogo hata kama ni kucheat, unacheat kwa makini sana. Kwa sababu sasa hivi kwanza nakwambia sasa usimwamini mtu yoyote. Unaenda kubook chumba, lodge, alafu na kumbe yule yule anayokatia chumba ni mnaa.
ni Mbeya.
Anashinda kwenye app ya Mange. Asema okay, nimempata. Ili tu mnageuka tu mgongo hivi, mnatega migongo, mnaanza kwenda.
Anachukua picha.
Anatulia. Yaani watu washakuwa mashilawadu, watu washakuwa wambea wambea.
Mtu anamjua yule mchepuko, historia yake yote.
Eti anakwenda kumwambia huyu yuko hivi na hivi, anaishi Tanga nini, huyu mdada anamfahamu. Kwanza mdada kwa ameolewa, ameshaachika. Asiko, yani mtu anaanza anatumia kwa sababu unajua sasa hivi kibaya zaidi Mange Kimambi ni kwamba anasema kwamba leta umbea tukulipe pesa. Sasa hicho ndio kitu ambacho anakuja kukiharibu. Leta umbea tukulipe pesa. Kwa sasa hivi ni kuwa makini sana.
Amekuja kukiharibu au kukipendezesha?
Basi ndio nchi anakuja, nchi amekuja, watu watakuwa yani wanasingiziana hata kesi zingine ambazo hazipo. Inaonekana watu umetoka tu watu waenda na
Hamna, yani yule anataka na ushahidi.
sasa ndio ushahidi aka hapa katoto akawa nakashika hivi nini, hata mtu ankosha mtu anaogelea kumbe kwa ameenda kuogelea na mtoto wake hata tujui. Mshapata kijana. Nchi itakuwa ya moto hii jamani. Kufikia Disemba hivi tumeshaona mambo mengi sana. Na ndoa wameshaachana watu wengi sana. Mange huyo kazi yake ndio hiyo. Umbea unalipa, anakwambia umbea unalipa.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba da, yani sana Mange kawaida ni mchonganishi, anafurahi sana wenzio wakiwa wana huzuni, na tulivyo matahila tunajiunga, yeye ana gain, anapata pesa, huku kwetu tunaumia. Alishatuona akili finyu.
Kwa manake unalipia hela, unakutana na stori ya mpenzi wako. Ana mchepuko mwingine, unasema
Lakini hela yako zinakuwa imekujuza kitu.
Na unajaribu kuscreenshot ngoma ikubali. Uje muonyeshe mwanaume kwa angalia ushahidi, angalia ushahidi. Na kesho ukishatoka akija muonyeshe, hapo inagoma kuingia. Unaambiwa update upya, alafu unazunguka tena, yaani ni kazi. Utakubali tu ndugu yangu, maisha ni magumu haya. Ndio hivyo tutafika tu, lakini tutafika tunakotaka kwenda.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba afu sijaona hata hicho kitu kibaya alichokifanya Kusa. Yule dada ni muongo. Kwa sababu kwamba do anakela, lakini heri mtu maisha yanamshinda mwenyewe aondoke. Ila mambo hayo ya kufuatilia alafu unaposti kwa mitandao haileti show kabisa. Anasema mvuruga ndoa za watu huyo.
Mange Kimambi
Kwamba ni heri Aunt Ezekiel maisha amshinde mwenyewe.
ajikatae, lakini sio kuna kitokea kisababishi kama hicho cha Mange Kimambi. Utafanyaje sasa ndugu yangu? Kubali, kuwa makini na mpenzi wako, mlinde popote.
Mwingine sasa kwamba nashangaa hata wanaosapoti ujinga kama huo. Badala aelimisha anaboa na mijitu nashangilia kweli kweli. Hatari sana.
Atoe elimu, atoe elimu, si ulifundishwa shuleni.